Mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, hii leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Tutakwenda kujitambulisha mwenyewe na pia tutakwenda kupata chakula kutoka kwake Mungu kupitia yeye. Kwa hiyo karibu sana tuweze kwenda pamoja na uweze kuona mengi ama uweze kufahamu mengi kuhusiana na mtumishi ambaye hii leo tuko naye katika exclusive interview. Habari yako?
Salama, habari zenu?
Salama kabisa. Mtumishi, tunakufahamu kama nani zaidi, tungependa ujitambulishe kwa majina yako yote ili basi mtazamaji aweze kukutambua.
Kwa majina naitwa Faraja Mapunda, ni mzaliwa wa Mbinga, Ruvuma. Kabila langu ni Matengo. Nipo na mume pia na watoto wawili.
Hongera sana. Pengine watu wangependa kufahamu huduma yako, umeanza lini, ilikuwaje mpaka umeingia katika huduma hii na sasa unamtumikia Mungu kueneza neno lake.
Amina. Kwanza niseme tu kwamba kwanza waamini kwamba Mungu yupo. Mungu yupo kwa kweli. Kwa sababu hata mimi sio kwamba nilimjua Mungu tu au nilianza kufanya hii huduma nikiwepo tu labda ghafla. Hapana. Kwa kweli ni miujiza, kama wanavyosema ni miujiza, hata mimi nasema ni miujiza. Kwa sababu yani nilikuwa ni mtu wa kawaida tu kama wengine walivyokuwepo, wanakunywa huko, wanaluka, yani nilikuwa tu wa kawaida kama wanavyoenenda wengine, kupenda za dunia sana. Lakini niseme tu kwamba kuna wakati inabidi tukae tujitafakari sana. Lakini mimi cha kushukuru Mungu, wakati labda Mungu aliniwekea ahadi bila mimi kujua, na pengine shetani alinizonga, pengine alijua nina huduma ndo maana alinizonga, ila namshukuru Mungu, tuseme amenishushia kama neema, kama karama. Kwa sababu hii huduma sijaitaka mwenyewe au sijasema nimeenda kuomba kwa mtu au nilienda kujifundisha au kusoma, hapana. Yaani ni karama tu ambayo nasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio mbaya. Sio mbaya.
Unaweza kutuambia kuna kitu gani ambacho labda kilikupata ama Mungu alikushukia kwa njia gani mpaka ukakuta umeguswa na ukaamua kuchukua maamuzi, wacha sasa nimtumikie Mungu, niachane na kuenenda na mambo yote ya kidunia?
Amina. Nashukuru, swali ni nzuri. Tuseme tu hivi, watu wanavyopitia matatizo magumu, mapito, hali ngumu, yani wanakuwa wanakata tamaa. Wanaona kama vile Mungu labda haoni au labda asikii akiomba. Lakini niseme tu mimi Mungu alikuja kwa, yani sisemi kama tatizo lilileta shetani, na imani shetani ndiye anayetuletea matatizo. Lakini katika lile tatizo lililotokea kubwa ambalo nilikosa jibu la, yani nilikosa jibu, nilikosa hata nitafanya nini. Kwa hiyo wakati ule mgumu niliopitia ulikuwa mgumu kwangu, ambapo nilikosa msaada. Pale ndipo nilianza kuomba kwa imani. Yaani pale ndo nilijua kumuomba Mungu kutoka moyoni. Sio kama siku zote vile unaomba kiutani utani, kwa sababu watu wanaomba kiutani. Kwa hiyo nilizama kwenye maombi kwamba nimekosa msaada, sina kimbilio. Kwa hiyo wakati nipo kwenye hali ile ngumu, wakati mgumu wa kumuomba Mungu, ndio hivyo, kuna siku tu nikakuta maombi yamekuja zaidi, kwa sababu hata kuomba kwenyewe nilikuwa sijui. Hata kanisa silijui, lakini ilibidi niwe naomba hivyo hivyo namna ambavyo naomba. Lakini wakati huo Mungu mwenyewe ndo anajua namna gani ilikuwepo, kwa sababu hata nikimueleza mtu mwingine hawezi kukuelewa, kwa sababu napo inabidi apate maombi ya kufunguliwa ataweza kuelewa hichi ninachokiongea. Kwa hiyo nina imani kama walivyosema Roho Mtakatifu alishuka. Sina mengi ya kuelezea kuhusu huduma nilivyoipata, kwa sababu hamna atakayenielewa, ila inabidi apate kuamini tu kwamba Mungu yupo na Mungu bado anawatumia watu. Wasikate tamaa kama hivyo huko waliko wanakata tamaa, Mungu hayupo, anajaribu kanisa hili. Yani kwanza wanahangaika, kwa sababu Mungu hapendi mtu anayehangaika. Kama Mungu unamuomba Mungu akupeleke mahali sahihi, akikukutanisha na mtumishi yoyote kwa njia yoyote. Mimi niseme tu mtumishi, hata mtandaoni na Mungu anakuonyesha mtumishi wa kweli. Kwa sababu zama hizi sio kama za kale, watu tunaonana kwenye mitandao, hatuwezi kuonana kama vile tunatafutana, hapana. Mtandaoni humo Mungu anakugusa, huyu yafaa umtafute.
Sawa. Na huduma yako umeshaifanya kwa muda gani, lakini pia unaweza kutueleza namna gani watu wamekuwa wakiguswa na huduma ambayo unaitoa na Mungu amekuwa akiwabariki?
Amina. Yani hicho ndicho kilichonipelekea mpaka kuonekana nimefika hapa leo, watu wanitazame na wapate kusikia neno la Mungu hili. Ndio kama ninavyosema, ilikuwa kama miujiza, kwa sababu nilivyokuwa nimeanza kwa siku ya kwanza, vile Roho Mtakatifu alivyonishukia Na kusema na mimi kwa namna yake kwamba inatakiwa niombee watu, niokoe watu. Mimi mwenyewe nilivyolipokea kwa kweli nilipokea kwa kuchanganyikiwa. Mimi nitafanyaje, nitaombeaje watu? Maana hata familia yangu kwa kweli ilichanganyikiwa, sio siri. Ilianza kuingiza, yani imani za kishirikina zilianza kuingia pale. Tuseme tu kwamba imani zetu ni ndogo. Ni kitu kizuri, hakina madhara kwamba mtu amekuwa anaomba sana huku usiku anaomba sana, wanasema atakuwa kalogwa huyu. Haiwezekani atakuwa amelogwa, labda tumpeleke kwa mganga, labda ni jini. Lakini mimi mwenyewe nikawa nasema, lakini mimi sina upungufu wowote wa akili. Haya yote ninayoyaomba ninakuwa timamu kwa sababu nina mtoto mdogo ninamlea, kwa sababu huduma hii ilinishukia nikiwa na mtoto ana miezi 4. Mbona ninafanya kazi zangu na ninamlea, hakuna kibaya chochote kinachonitokea. Nina imani labda ni Mungu. Na imani ni Mungu, kwa kuwa Mungu mwenyewe nilikuwa simtumikii. Ndio maana nilikuwa sina uhakika na yale yaliyonitokea, kwa kuwa nilikuwa sijawahi kumtumikia wala kumkumbuka kwa lolote. Ndio maana nilichanganyikiwa. Lakini nashukuru Mungu, kuna kakaangu mmoja, naye sio kwamba anamjua Mungu sana. Yule ndo alinikingia kifua cha kusema hapana, huyu atakuwa ni Mungu huyu, mbona hakuna baya analolitenda, huyu ni Mungu kweli. Kwa hiyo wao wakaongea wenyewe kwa wenyewe, wakashauriana, basi atakuwa ni Mungu. Ndipo hapo baada ya kukubali kwamba huyu ni Mungu, ndipo nikawa wa kwanza kuongea naye nilikuwa mama yangu. Mama yangu kila jambo namshirikisha, nampenda sana mama yangu. Nikamuelezea na yeye akawa anasema mimi kwa kweli hata sijui, mimi sijui, kwa sababu na yeye mwenzangu na mimi mambo ya kanisani tena hatuyajui. Sababu labda tungekuwa tunasoma maandiko pia, maana maandiko naye kwa kweli yanasaidia, sio siri. Pengine tungeelewa au tungekuwa tunaenda kanisani yale mafundisho, hata ilivyotokea ile hali tusingeshangaa, si tungejua kwamba haya mambo yapo yanatokea. Ndio maana alitushangaza. Ila yeye alisema tu mimi naendelea na mimi kumuomba Mungu kwa kweli, maana na yeye aliogopa. Kokote alikokuwa anaelekezwa alikuwa anaenda huko huko, tumpeleke huko anaitikia, tufanye hivi anaitikia. Kwa kweli na yeye alikuwa hajui cha kufanya. Lakini namshukuru Mungu, kakaangu alinipambania, akawaelekeza na wengine wakaja kutulia kusema kwamba hii itakuwa ni huduma. Ndipo baada ya hapo nami mwenyewe nikaomba kwamba Mungu, naomba unisaidie sasa, nitafanya nini mimi sijui cha kufanya. Ndipo hapo siku ninaongea na mama yangu, nikaanza kuongea naye, nikaanza kama vile nina maono kwamba ilitokea usiku, kuna mambo yalitokea usiku hapo nyumbani. Nikawa namwambia mama, mbona usiku ilikuwa hivi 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 na hivi. Mama akashangaa, kweli hivi na unavyoongea ni kweli kabisa, kweli kwamba ilikuwa hivi, kwamba usiku ameweka sana mbwa, amefukuzana hapa nyumbani sana. Nikamwambia kuna kama nguvu za giza zilikuja hapo. Basi mama akashangaa, ni kweli jana ndiyo ilitokea hivyo. Basi baada ya hapo na yeye mamangu, unajua mtu kukiweka kitu rohoni ambacho kinamsumbua rohoni hawezi, na yeye akakaa kikashindwa kuvumilika, akabidi amsimulie na mwingine. Ndio hivyo watu walikipokea hivyo, labda atakuwa labda ni mapepo, labda nini, ndio maana walikuwa wananichanganya. Kwa hiyo mama naye akatulia, lakini kuna siku akakutana na mtu huyo akawa anaeleza shida zake. Sasa yeye na yeye kama vile nasema Mungu anamtumia yoyote yule, pengine alitumia kinywa chake kwa ajili ya kupeleka habari. Akasema mimi mwenzio mwanangu yupo hivi hivi na hivi, labda unaweza kumtafuta kwanza. Huyo mama alikuwa jicho lake ghafla lilikuwa, yani jinsi alivyoelezea lile jicho, alijichoma na kijiti kidogo. Sasa alivyojichoma akaenda hospitali akafungiwa. Baada ya hapo likawa sasa linafifia kabisa, kuona mwanga lioni, linakuwa giza. Kwa hiyo alivyomwambia hivyo yule, kwa sababu huwa anapenda kwenda kanisani, ni yeye mkarismatic, akasema oh, huyo mbona Roho Mtakatifu? Yeye akasema atakuwa Roho Mtakatifu, mimi naomba niongee naye. Kweli siku hiyo mama ananiambia kuna mtu anataka kuongea na wewe akusalimia. Mimi nifikiri tu nikusalimia kwa kawaida, mpe simu. Hasa alivyonisalimia tukasalimiana, na nikashangaa huyu mtu sina mazoea naye, kwa nini anisalimie? Nashukuru Mungu akanisalimia, akaanza kunielekeza hayo matatizo. Mimi jicho langu lilikuwa shamba sijui na nini na nini. Basi nikaona ghafla labda Roho Mtakatifu namna anavyofanya kazi zake. Nikaanza sasa mimi kuyashika yale maneno yake, kumwambia ilivyokuwepo, kwamba toka kilichomtokea mpaka ile hali ilikoelekea, mpaka usiku akilala aliota ndoto ipo hivi. Yani ndio hivyo, yani jinsi namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi, msaidizi wetu. Mungu ametubarikia. Basi nikawa ninamuelezea yale yote na yeye mwenyewe akashangaa sana. Kwa hiyo akasema kweli hayo unayoongea ndio yaliyonitokea. Yani niliongea mambo mengi ambayo sio kuyasema hapa, kwa kweli ni mengi. Kwa hiyo basi akasema mimi naomba unisaidie kwa maombi. Nikasema basi sawa, ila uamini, maana hakuna kama hujaamini hakuna kitu utachokiona, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hawezi kukuletea ishara zake hata miujiza yoyote kama hujamwamini. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yeye aliamini. Tukaanza maombi siku hiyo.
Kwa hiyo nikamuombea kwa siku hiyo, nilivyomuombea akawa anatoa sauti kama vile ana mapepo, anapiga makelele, ninavyomuombea anapiga. Nikawa ninaomba vile mpaka nilivyomaliza. Naye akaitikia amina, akasema kipindi unaniombea nilikuwa nasikia maumivu kama vile ninachomwa nini. Nikamwambia huwezi jua, labda Mungu mwenyewe ndio anavyoponya watu, kwa sababu hata mimi siwezi kusema hicho kilichotokea ni nini. Kwa hiyo amini tu, tuendelee na maombi. Basi nashukuru Mungu, yule mama tuliendelea na maombi, lakini hayakujibiwa kwa siku moja. Muda mwingine maumivu ananipigia, tunaomba, ikapelekea kama mwezi mmoja na nusu. Sasa tuseme tu kitu kimoja kingine ni cha kuingizia hapa. Kamwambia pia mimi huwa naenda kanisani, kwa hiyo ukibarikiwa sadaka unaweza kutuma, kwa sababu mimi ndiye niliyeshika maombi yako na mimi nikienda nipeleke kama sadaka yako. Akasema sawa. Nikawa naendelea kumwombea na mkumbuka kwenye maombi yangu. Tukawa sasa tumepoteana, akawa nitafuti tena, ila mimi nikawa naendelea bado na maombi, ninamuombea. Ikafika wakati akawa amepona, anaendelea vizuri, ameanza kuona mwanga. Akawa anaanza kuona. Sasa naona kama unavyojua imani za watu, akishaona mabadiliko wameanza kuwa vizuri, wanapuuza. Labda alikuwa aendelee na maombi au akaona amepona, mimi sielewi. Lakini sasa siku hiyo lile jicho lilitibuka tena kwa maumivu makali sana, ikabidi anitafute. Sasa alivyonitafuta yeye mwenyewe, naona labda unajua Mungu huwa anaongea na watu wake. Kama akiona wewe umemtumia mtumishi wake, unamtumia tu pasipo popote, pasipo kufanya chochote, hata kumkumbuka kwa sadaka. Na imani labda Mungu sijui anakasirishwa, sielewi. Nashangaa tu siku hiyo kanitafuta, halo, mimi natuma sadaka yangu. Nikamwambia haya, ubarikiwe, sikumuuliza maswali yoyote. Akatuma, alafu akasema naomba uniombee tena. Leo nilivyomwombea akasema mimi naona kwamba Mungu alisema na mimi kwamba nimekutumia bila vile kukukumbuka, sijatoa chochote. Kwa hiyo nikaamua kutuma sadaka yangu, pengine ndo maana ameniadhibu ili jicho limeanza kuniuma tena. Ila na imani ulivyoniombea hapa, na mimi mwenyewe naendelea kwenda makanisani kuomba, na imani nitapona kabisa. Kamwambia basi sawa, Mungu atakuponya, amini. Basi namshukuru Mungu toka siku hiyo anaendelea vizuri, hajanitafuta tena kuhusu jicho lake. Kwa hiyo hiyo nao nikaona ni muujiza, nikaona ina maana kweli Mungu ananitumia. Na muujiza mwingine wa pili zaidi ulionishangaza, huo ulitokea kwenye familia yangu mwenyewe. Kuna kakaangu amezaliwa kama mkubwa, akatoweka tu usiku pasiko kujulikana haliko, kwa sababu ni huwa ni mnywaji. Kwa hiyo watu wakasema tu itakuwa tu ni pombe. Unajua watu wanapenda kupuuza kwa kumuona mtu analewa nini, wakachukulia ulevi wake, kumbe ni nguvu zimemfunga, kumbe mtu yupo gizani. Kwa hiyo alivyotoweka wale, kwa sababu walishapata habari kulingana na hii huduma, wakanitafuta. Ile tu unavyoanza kuniambia habari kwamba imetokea hivi na hivi na hivi, ufunuo unakuja, maono yanatokea kwamba mahali alipo, nikawa ninaona sehemu alipo kwamba kuna miti mingi, alafu yupo kwenye mti fulani kama vile hajafungwa na chochote, lakini kakaa hawezi kutoka. Nikawa ninamuona kwenye maombi, ninamwambia yule ambaye ninaongea naye kwenye simu kwa maombi yale anayoyasikia ufunuo unavotoka. Akasema sasa nitafanyaje? Nikamwambia mpaka mahali alipo, atakuwa mahali fulani, lakini mahali alipo kuna miti hivi na hivi karibu na nyumbani kwake pale pale. Lakini sasa akawa anasema sasa mimi nikafanyaje? Nikamuita. Akasema hapana, ukimuita haitasaidia chochote, ila mimi ninavyoomba nina imani Mungu atakwenda kutenda jambo, wewe amini. Nikaomba, nikamaliza maombi. Nimekaa sijamaliza hata nusu saa, ninapigiwa simu kwamba alipotea toka saa 8 za usiku akaja kuonekana saa 11 jioni. Anarudi kule aliko kama vile mtu ambaye hajielewi, kama vile ni kichaa. Alafu alikuja kutokea kwenye shamba. Kwa maana kule kwetu kuna mashamba ya kahawa unajua eh. Kwa hiyo alikwenda kutokea, yeye nyumba yake ipo kama hapa. Alafu babake nyumba yake ipo hapa. Kwa hiyo hii nyumba kuna mashamba yanaelekea mabondeni, na huyu kila mwenye nyumba ana mashamba yanaelekea bondeni ya kahawa. Kwa hiyo akaja kutokeza kwenye shamba la babake, ambapo ukitokezea barabarani ukitembea unaingia nyumbani kwake. Kwa hiyo watu si walikuwa sasa wamekaa yeye akaenda kupeleka habari, basi tujaribu kumuita. Kwa hiyo akaamua kufanyaje? Kumuita. Walivyomuita wakamuita kwa jina lake. Wakamuita, wakamuita. Basi wakawa wanamuita kwa jina lake mwenyewe. Walivyomuita ndivyo inaonekana sauti sasa akaanza kuzisikia anaitwa. Lakini alivyotoka kule alikuwa anatoka kama vile bado fahamu hazijarudi. Akatoka. Alivyotoka wakamuona. Basi wakabidi wampokee. Kabeba furusha. Kwa sababu niliwaambia kama amebeba furusha, akasema hizo ni nguo zake. Kabeba, wakampokea, wakamweka chini, wakanipigia simu. Alo, tumemuona amefika. Amefika. Nikamwambia basi mpeni simu nimuombee, niongee naye. Akampa simu. Namuita kaka, shikamoo. Marahaba. Ulikuwa wapi? Mimi sijui. Nilikuwa tu sehemu ninafukuzwa na watu, sijui nini nini. Yaani anaongea vitu kama vile havieleweki.
Kamwambia sasa kaka, ina maana ukujua nilikuwepo tu sehemu, mara nipo kwenye milima, mara kwenye mawe, mara kwenye miti. Nikasema basi mimi nakuombea. Yaani anaongea hata hivyo kama vile mtu muelewi. Basi kipindi naomba yale maombi sasa, na imani Roho Mtakatifu sasa ameshuka. Niliomba, alikuwa anapiga kelele za ajabu, yani huko alikuwa sasa walivyonisimulia kwa baadaye amesimama analukaluka uwanja mzima, analukaluka anahangaika, ila simu hajaiachilia, kaishika vile vile mpaka nilipomaliza. Nilipomaliza nikamwambia basi kaa pumzika, akaitikia tu haya. Nikamwambia basi mwacheni. Alipokaa pale alikuwa hatoki tena, wananipigia tena usiku, hataki kutoka, haongei na mtu toka alivyokaa. Nikamwambia basi mwacheni kwanza hapo alipokaa, mwenyewe atanyanyuka ataenda kulala. Kwa hiyo ikabidi wamsubirie, akaja kunyanyuka kwenye saa 4, akanyanyuka, akaomba kwanza maji ya kunywa, akanywa, akaomba chakula akala, akaenda kulala. Wakaniambia amelala, hajaongea na mtu tena kivitu. Nikamwambia hamna, ataamka salama tu. Kweli alivyoamka akawa tu salama, akaendelea na mambo yake. Ndio hivyo miujiza ambayo niliona kwamba sema kweli ni Mungu ananitumia. Ni hiyo.
Kwa kweli Mungu ameamua kukutumia na ameweka kipawa hicho kwako. Sasa tungependa kujua huduma yako sasa, Mtumishi Faraja, ikoje? Kuna watu wanakutazama, wanapitia changamoto mbalimbali, shida mbalimbali, na Mungu ndio msaada wa pekee. Kwa hiyo ungeweza pia kutoa namna ambavyo huduma yako unafanya, lakini pia mawasiliano yako, namna gani watu wanaweza kukufikia, basi ili kile kitu ambacho Mungu amekipanda kwenye nafsi yako ama kwenye hicho kipawa ambacho Mungu amekuwekea kiweze kuyagusa maisha yao pia.
Amina. Yani kwanza, yani kikubwa ninachosisitiza juu yao kuto kukata tamaa, kwa sababu hata vile ambavyo Mungu mwenyewe, yani wengi wamekata tamaa, vile ambavyo hata ufunuo unatoka, Mungu anavyokuwa ananibariki kufunua namna ambavyo Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu siwezi kuelezea hapa, mtu hawezi kunielewa, ila kama mtumishi ambaye Mungu anamtumia anaelewa, au mtu ambaye tayari ameshakuwa ameamini. Sababu ukiamini Mungu anaanza kufungua njia, hata kama wewe ulikuwa hauamini. Ukishaamua sasa mimi nakubali, nataka na mimi nijue, niamini. Kwanza cha kwanza ni maombi. Maombi yale ndio yatakwenda kuyafungua hayo mengine ambayo sisi wenyewe kwa kawaida hatuwezi kujua chochote. Kwa hiyo mimi kwanza mtu aniamini, kwanza aamini kweli Mungu anatenda, Mungu anaweza kumtumia yoyote. Kwa hiyo asinichukulie hivi nilivyo, kwa sababu mwingine anakuangalia ulivyo, huyu atanisaidia, ni ataniombea, ni anapuuza. Kwa hiyo usipuuze. Hata utabiri ule ninaomtolea mtu, kuna mwingine akija ninamuombea utabiri unatoka, ninavyomwambia anapuuza. Afu ukija umeshatokea alafu tayari umepamba, ndo anakuja kukulalamikia akiwa amechanganyikiwa. Pale unanipa hata mimi wakati mgumu, kwa sababu kitu ambacho tunaenda kukianza upya, ambacho ungenisikiliza maelekezo yangu kwamba sasa unataka Mungu akutendee, acha njia mbaya, kwa sababu Mungu hapendi maovu, hapendi mtu atumike kwenye tofauti na upande wake. Kwa sababu haiwezekani wewe ubarikiwe huku ukavitumie huku. Hata wewe kwa mfano, hata mtu anavyosomesha mtoto wake, kamsomesha kwa gharama afu baadaye hamna anachofaidika nacho, anaenda kufaidika mwingine, kwa kweli anaumia. Ndivyo hata hivyo Mungu pia ana wivu, hivyo hivyo ana wivu, kwa sababu anatupenda. Kwanza hata hivyo tunatenda maovu, lakini bado haangalii, bado pumzi yake tunaitumia kwa maovu, kwa starehe zetu. Lakini pia niwaambie kwamba Mungu hamwangalii huyu mtu ametenda dhambi ya kiasi gani. Wewe ukisema mimi sasa ninataka kuacha dhambi, Mungu anakusikia na anasikia pia, anaona nafsini mwako, kwa sababu Mungu anatazama sana ndani, akutazami wewe huku nje. Kwa hiyo unaweza kujikuta mimi ukitazama yale, unajua shetani anakuletea kumbukumbu mbaya. Ukishazikumbuka zile, basi Bwana Mungu mwenyewe anajua, potelea pote basi. Kumbe anakukatisha tamaa. Wewe sema hata kama maovu haya niliyoyafanya, hata kama hizi dhambi haijalishi, lakini kwake Mungu wote sawa sawa. Aliyefanya dhambi kidogo, dhambi kubwa, hukumu ni moja. Kwa hiyo wewe pale inabidi ufanye maamuzi, lakini hayo maamuzi pia huwezi kuyafanya kama hujaombewa. Yaani kama unaamini Mungu yupo, wewe ni kuchukua maamuzi kwamba ninataka kwanza nikapate maombi. Unavyokuja kwangu maombi, mimi sijuagi kama mnapofika kumwombea mtu Mungu atatoa utabiri wowote au Roho Mtakatifu atafunua chochote au atafanyeje, sijuagi. Lakini hapa hapa unakuja kuyakuta mambo yote Mungu mwenyewe ambayo anakuwa amekuandalia, kwa sababu huko uliko unakaa, lakini Mungu amekuandalia kitu kizuri juu yangu. Kwa hiyo kaa jitafakari kwamba napitia haya, natumika hivi. Na kwa nini utumike kwenye vitu ambavyo vinakuletea hasara? Kwa sababu ukiangalia sehemu nyingi, kama mtu anatenda uovu, kama ni mlevi, hakuna faida, lazima mbele itatokea tatizo. Kama ni unafanya usherati, Lazima mbele huku inakutokea tatizo kubwa, alafu likisha kutokea ndipo unamrudia Mungu. Ina maana Mungu ndo akupokea kila siku, awapokee nyinyi mkiwa mmeshaharibika. Kwa nini usimtumikie ukiwa hapa sasa hivi bado umekuwa kijana, bado umeshapata hili neno? Kwa sababu hili neno unavyokuja kulisikia linakufunua, kumbe hata huyu jamani Mungu amemtumia, kumbe hata mimi anaweza kunitumia. Mimi sikufanya mema, sina kizuri nilichokifanya, ni neema tu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata wewe mahali ulipo, popote unaponisikia, popote unaponiona, ni wakati wako sasa. Unaposema nitafanya kesho, na shetani anakuletea kitu kingine kizuri, uone kwamba huku kuna vitu vibaya, kwake ndiko kuna vitu vizuri. Kumbe vitu vyake yeye sio vya kudumu, bali kwa Mungu kuna vitu vya kudumu, kwa sababu Mungu anataka wewe ufanye kazi, abariki mikono yako. Kama wewe unafani, kama wewe ulisoma, umefungiwa riziki zako, umefungiwa ajira haupati, anataka wewe sasa umtafute yeye, kwa sababu unapochelewa huko kusema Mungu ataniona, Mungu ana watu wengi. Mungu wako wengi wanamtegemea, wako wengi, alafu wewe hauko peke yako. Tena wako wengi wanaotenda sasa mema. Umeona, lakini Mungu anawaacha wale waliotenda mema. Sio kwamba hawapendi, ana makusudi na wewe uliotenda maovu. Kwa hiyo ukikaa, jua kwamba wewe ni wa thamani kwa Mungu kuliko hata sisi. Kwa sababu sisi anaweza asitupe vitu vizuri akaja kukupa wewe, lakini wewe akishakupa unakwenda kuvitumia tofauti. Kwa sababu kwake anakupa vitu visivyokuwa na masharti. Unakokwenda kuvitumia ndiko unakokwenda kupata masharti. Kwa hiyo Mungu tu awasaidie wote atakaoniona, kwa sababu mimi nitawapa mawasiliano, atakayeguswa, kwa sababu haya mambo sio ya kumlazimisha mtu kiukweli. Kwa sababu unaweza ukawa unaongea, hata mimi hapa naongea, kuna mwingine ataona kama ninamsumbua kulingana na mambo yamemzonga. Na kuna mwingine kabisa, unajua Mungu anamtumia kila mtu kwa nafasi yake. Mimi atanitumia kwenye utumishi huu, mwingine anamtumia sio mtumishi wala nini, lakini kwenye huduma zingine, kwa sababu Mungu unajua kuna watu wake, kuna yatima, kuna mtu mwingine unakuta analea yatima. Ni kazi ya Mungu ile. Kwa hiyo unavyohusika kwenye ile kazi ya Mungu kuwasaidia wale watoto, kutoa kitu chako, ila unavotoa pia Mungu anaangalia dhamira yako ndani. Umedhamiria kwamba unatoa kwa moyo au unatoa watu wakuone au unatoa kwa sifa, Mungu pia anatazama. Kwa hiyo hata unavotoa, ninawaambia wenzangu watoe wakiwa wameangalia moyo wao kwamba hapa ninatoa, Mungu anisaidie, ninatoa kwa moyo, wala sitaki mtu anisifie, ila Mungu atanibariki yeye. Kwa hiyo wasitegemee, alafu pia wakitoa wasitegemee pia kupata chochote kile. Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba Mungu yupo, miujiza ipo. Lakini pia niwaambie hakuna miujiza ya rahisi. Muujiza wako unatembea nao mwenyewe, wala usione muujiza umetokea kule ukakimbilia ukajua wako huko kule. Muujiza wako unatembea mwenyewe, namna ambavyo utajitoa imani. Sasa mimi napambana kwamba hata jaribu lolote likitokea nipo hata kufa, kwa sababu maombi ni hata kufa, sio maombi uombe na kupumzika. Maombi ni ya milele, hata kufa. Kwa hiyo inabidi ukubali hivyo. Ukisha kubali hayo, mengine Mungu atakupigania. Utakutana na changamoto kubwa, Mungu atasimama na wewe. Utaona gumu, lakini utakuta limekuja kutokeza mahali pazuri hadi utashangaa tena, utaona mbona imekuwa rahisi. Kwa hiyo hata si wenyewe watumishi tuna changamoto. Mungu kama mwenyewe anajua, mtumishi wa Mungu anajua namna gani changamoto zipo, lakini mtu mwingine hawezi kuelewa. Wanachoangalia wao, hawa labda wanataka hela, hawa wanataka sadaka, hicho ndo walichokikalia. Na mtu mwingine ukimuuliza sasa hivi kwa nini uendi kanisani, kwa nini umekata tamaa, atakwambia tu michango mingi kanisani, sadaka, lakini hakuna anayekulazimisha utoe. Mungu anakutazama wewe unatoa kwa nafasi yako. Yupo mwenye 500, Mungu anajua una 500, na iwe kweli ni 500 unatoa, anaipokea. Lakini sio kwamba unajua na milioni 1, unajua kuna uhitaji mtumishi natakiwa hivi, lakini wewe unagawa 1000. Hakika Mungu atakuonya, kwa sababu mimi sisemi Mungu akuhukumu. Mungu ndiye anayehukumu na kuonya, lakini Mungu pia anaonya watu wake, hata si watumishi wa Mungu. Kuna wakati tunaenda kwa kufuata akili zetu, anatuonya pia. Kwa hiyo hata yeye atamuonya. Unaweza kukuta nyumbani unarudi nyumba imewaka moto, hela zote zimewaka moto, hakuna ulikowekeza. Lakini kule unakokwenda kumtolea Mungu, unakoenda kuhusika na kazi ya Mungu, unakuta ulitoa, ulitoa, ushasahau. Unakuja baraka zimekuja, na wewe mwenyewe Mungu anakukumbusha. Unajua Mungu anakumbusha watu wake. Leo umetoa, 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 unaona kama vile umetupa, alafu siku yake anakubariki, alafu anakukumbusha kwamba unakumbuka yule alikuombea, anakukumbusha mtu wako. Ndio maana unakuta mtu anasema nimekuja kutoa shukurani, Mungu anamkumbusha. Na kama akikukumbusha ukiwa jeuri, ndipo Mungu anakuonya, unakuta tatizo lingine limekuja, utaenda kilazima. Na hakika kwamba ukirudi kwa Mungu ukiwa ulishafunguliwa, umefanya mwenyewe uzembe, ina maana unagharamikia tena. Inabidi uanze upya, uombe rehema, na haiwi rahisi, unakuwa umepata kazi tena nzito ambayo tena unampa hata mtumishi wako wa Mungu pia tena na yeye kazi nzito kukupambania wewe. Watumishi wa Mungu hawalali. Yaani usiku kitanda hakinogi, chakula hakinogi, lakini sio kwa maombi yake, ni ya watu. Lakini watu wale anaowaombea sasa, ukienda kwa wakuta, mwingine unamkuta amekuja kutaka maombi, ashaenda zake, yupo analewa, anacheza na kucheza, afu anakupigia hata simu, unanikumbuka kwenye maombi eh?
Nakukumbuka, haya ubarikiwe, ndo anaendelea na mambo yake. Haoni anachojibiwa. Zaidi zaidi tena shetani anaweza kupitia mbinu hiyo akawa anaendelea kukubariki, ionekane kwamba Mungu amekusikia, kumbe sio Mungu. Mungu hawezi kumbariki mtu anayetenda maovu huko, yani ambariki afu akafanyie mambo ambayo hahusiani na yeye. Sio kweli. Kwa hiyo mtumishi ndio hivyo. Mimi nitatoa mawasiliano kwa sababu siwezi kusema kwamba tutakutanika sehemu, kwa sababu mimi kama unavyoona hii kama ni karama, nipo sina kanisa. Mimi mwenyewe pia naenda kwenye kanisa la mtumishi mwenzangu, nasema mtumishi ambaye Mungu amemchagua na yeye kwa namna yake. Kila mtu anaitwa kwa namna yake. Kwa hiyo mimi ni ya kuja, anaweza kuja. Alafu pia kama kuna mtu pia ataguswa, anaweza akaguswa hata kusema basi hapa tufanye hivi, hata ana chochote anaweza akachangia ili tuweze kupata hata, maana hata unaweza kupata ile ambayo wanahubiria sasa hivi na maiki kwamba mimi bwana chochote. Unajua Mungu anapokea chochote. Alafu kwa Mungu hamna kidogo wala kikubwa. Vyote sawa sawa. Kwa hiyo atakayebarikiwa chochote ndio hicho hicho ambacho Mungu atamgusa, kwa sababu siwezi kupanga kiwango. Kila mtu Mungu huwa anajua huyu wa hivi, huyu wa hivi, wa hivi, wa hivi. Kwa hiyo anaweza akachangia ili tuweze, ili neno la Mungu liwafikie wengi zaidi, na itaniwezesha pia siku nyingine kupata kuonana tena na nyinyi na wengine iwafikie pia, na tutakapokutana tena na nyinyi tutaongea tena, ni kama vile nitaweka kama kufundisha. Na pia kama hivyo nitaanzisha group pia la WhatsApp, kama mtu ana maswali nini na mshauri, kama maombi tunashauriana, ndio hivyo, kwa sababu ndio uwezo wangu wa hapa kwa sasa hivi ambao nitaweza kuwasaidia watu wangu. Siwezi kusema tukutane sehemu fulani, watakuja hivyo hivyo kwa mmoja mmoja kwa njia ya simu, hata waliokuwepo mbali. Mungu anatenda muujiza popote. Mtu yuko kama hao nao kwambia miujiza imetokea, wako huko mbali, ni kwenye simu tu Mungu anatenda, kwa sababu Mungu anatazama dunia nzima. Kwa hiyo hakuna kinachomshinda. Ila sasa kama ninavyosema, watu wanataka vya haraka haraka. Ndio maana watu wengi tunaona tumekata tamaa, tumeishiwa. Na wengi sasa hivi dhambi zinawatafuna kwa sababu wanasahau dhambi, kwa sababu mtu mwingine alitenda dhambi ameisahau. So ameisahau kwa makusudi, amefungwa asikumbuke, aone alitenda yote sawa. Kwa sababu mimi hapa unavyoniona nina imani sana sasa hivi na Mungu na Yesu wangu nimemshikilia, yani natamani hata nimshikilie sijui kiasi gani. Sitaki hata kumwacha, niko tayari kufa. Lakini kuna mwingine kwenye dhambi yake na yeye amejizatiti kama anavyosema mimi, na mimi niko tayari kufa hapa. Lakini sio kupenda kwamba ni upofu. Kwa hiyo itapofika sehemu akiombewa ndo ataanza kuyaona mabaya. Kumbe hiki ni kibaya, kumbe hiki ni kibaya. Shetani akuonyesha hiki ni kibaya na kuonyesha hiki ni kizuri. Ila akisha kutumia tayari hauna kazi tena kwake. Hakika usimtegemee tena. Yaani kama ulikuwa msherati umepata homa, yeye tena sio wa kwako, anaenda kumtafuta mwingine. Lakini kwa Mungu kwe njoo, upoeje, umefanya hivi, Mungu anakupokea, ni wa upendo, ni wa rehema. Ndio maana akamtoa mwanae wa pekee Yesu. Ni sadaka kuu ambayo aliitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi namshukuru sana Mungu. Yaani sielewi nisemeje, ila na imani watu wataguswa. Wapo watakaoguswa. Kuna watu wamechoka huko mtaani. Yaani Mungu, kwa sababu mimi kama vile nina jicho, Mungu ananipa macho ya rohoni. Kwa hiyo anaona kama kuna watu hapo wamekata tamaa, wako sehemu wamechoka, mtu kazunguka, amesoma, kazi imefungiwa. Unaweza kusoma hapa, umefika chuo kikuu, kwenye ajira kule shetani ndo amekuja kusimama. Mungu anakubariki, unapata utajiri. Sasa unajua iko hivi, shetani anapeleleza sana na yeye. Unajua shetani ana wapelelezi wake na yeye maajenti wake, kuna wapelelezi wadogo wadogo Mungu anasaidia kazi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amesoma, kazi imezuiwa, lakini mwingine ana pesa na kila kitu, amefungwa tumbo. Kwa hiyo sasa inatakiwa apate maombi ili apate kufunguliwa. Kwa hiyo yoyote yule, juu ya ndugu yake, juu ya mama yake, popote alipo, hata kama yuko mbali, anaweza kunitafuta tukafanya maombi. Kama ana sadaka anaweza kutoa kwa imani yake, Mungu atavomruhusu. Kama hata kama hana, ananitafuta yoyote, mimi namhudumia, hata asiyekuwa nacho wote Mungu. Ndio maana Mungu ameamua labda kutumia mimi, kunitumia kama mtumwa wake, kama chombo chake, na mimi nimekubali kuwa mtumwa kwa kumtumikia Mungu wangu na Yesu wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, nitatoa mawasiliano, ndio hivyo, atakayeguswa pia, ili tuzidi kueneza neno la Mungu. Yaani hii ni kwa wote, awe sijui ni msanii, sijui nani. Yaani kwa Mungu hakuna uchaguzi, hilo tu kae ukijua. Wewe ndio umejibagua mwenyewe kukaa upande huu, wewe mwenyewe, kwa sababu wote mmewekwa sehemu moja, lakini nyinyi mmeamua wenyewe kujitenga. Huku mwingine huku, lakini Mungu popote, uwe msanii, uwe sijui nani, uwe mfanya kazi serikalini, daktari, nani, yote unaona kuna shida, unaona uelewi. Kuna kitu unakuta upati ufumbuzi, maarifa upati, biashara unafanya haitoki. Unakaribishwa, mimi nitakufanyia huduma. Yaani sina mengi zaidi ya kuongea, ila wewe mwenyewe utajionea mwenyewe. Na sina miujiza mingine ya kukuonyesha hapa, nataka miujiza uje kuona mwenyewe, sio mimi. Na nikuambie pia kitu ambacho nisije nikakisahau. Unapokuja kwangu usitegemee tu utakuwa huo muujiza rahisi. Imani yako jitengeneze na uhakikishe mimi sasa nataka kumfuata Mungu.
Ndio ninavyokuambia unapambana na imani. Sasa shetani ukishaanza maombi tu anaanza yani kuinusha vitu. Unajua mtu anakuwa amefungwa, anakuwa haoni zile vita zinazoendelea. Ukishamwombea tu zinaanza kujitokeza sasa. Zinajitokeza. Kwa hiyo ndio hiyo.
Sawa. Basi ututajie mawasiliano mtazamaji, basi yeyote ambaye ameguswa na angependa kupata huduma hii kwa namna moja ama nyingine anaweza akawasiliana naye, lakini pia namba hiyo utakayoitaja iwe kwenye WhatsApp pia, ili basi mtu akitaka kujiunga na grupu ili kupata huduma na aweze kufanikisha hilo.
Haya, barikiwe. Namba yangu ya simu ni 06 52 32 96 25. Namba yangu ya simu 06 52 32 96 25. Kwa hiyo haya ni mawasiliano yangu na nipigia wakati wowote, hata kama ni usiku wa manane, wewe piga simu wakati wowote, tupo kazini. Yaani mimi kanisa langu mimi ndo kanisa lenyewe popote nilipo kazi. Kwa hiyo popote pale, kwa hiyo mtu asiogope, asiseme mimi nilifanya hivi nilifanya. Yaani Mungu anataka kuwakumbusha, ameamua kuwakumbusha, pengine amewapa rafiki ambayo mnafanana naye. Wengine wadogo, hata kwenye mahusiano watu wengine ulitenda dhambi, ulimchukua mume wa mwenzako kwa kutumia nguvu za giza, imefika wakati sasa ule mume anakutafuna. Kwa hiyo inabidi utubu, usamee. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana ukimwamini Mungu, yote tunaweza.
Okay, basi sisi tunashukuru sana kwa wakati wako, lakini pia mpe mtazamaji neno la mwisho na unaweza ukamaliza.
Ninachoomba kila mtu anisikie popote alipo, atakaposikia sauti hii, ninaomba akapate kufungua moyo wake, akafungue moyo wakati huu. Wakati huu akafungue moyo akiwa ameamini kwamba Mungu anaweza, Mungu atatenda, Mungu atajibu. Akasikie maombi haya, kama kuna mgonjwa popote alipo, akapate kushika mahali panapouma, kama maumivu yanatokea mahali popote, kama ni kichwa akashike kichwa chake, lakini kama yoyote anapitia changamoto zozote akapate kushika moyo wake, akapate kusikiliza neno ambalo litakwenda kumfungua, hata mwingine kumpelekea uponyaji. Mungu ataleta ishara zozote, Yesu Kristo ataleta ishara zozote na miujiza juu yako wakati utaposikia maombi haya. Miujiza itaonekana ukiamini, na ukishaanza kuona ishara hizo usisite kuja kuendelea na huduma ya maombi na mambo mengine na ushauri. E Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kwa sababu Bwana we ni mwaminifu, kwa maana uliamua kumtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo, akajitoa sadaka, akavumilia maumivu yetu, akavumilia hata kuchomwa mikuki kwa ajili yetu sisi. Bwana, tunakuomba katika jina la Yesu, ukapate kusimama katika jina lako Yesu Kristo, ukapate kugusa mioyo ya watu wako, ukaitengeneze, kwa sababu we ndio ujuaye kuchunguza mioyo yao. Katika jina la Yesu, ukatende miujiza yako, ishara zikaonekane juu yao, wakapate kupona magonjwa yao, vifungo vilivyofungwa juu ya biashara zao, vifungo vilivyofungwa juu ya ajira zao zikashindwe katika jina la Yesu. Ninakwenda kuvunja na kuharibu, ninateketeza madhabahu zote za giza, ninateketeza roho zote chafu, hazina mamlaka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu msaidizi wangu, ukapate kutenda sawasawa katika jina la Yesu. Mungu kaonekane sasa, ukavunje nguvu zote za giza, ukamfungue yoyote asikilizaye maombi haya, akashindwe katika jina la Yesu, adui yake akashindwe katika jina la Yesu. Ninavunja madhabahu zote za giza, ninavunja katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu ukapate kuingia ndani yao sasa, neno likapate kuingia ndani yao katika jina la Yesu, wakapone magonjwa yao, wakaonekane sasa Bwana, wakaanze kukutafuta, wakafanye bidii zao kukutafuta Bwana, wakakumbuke dhambi zao walizozitenda nyuma ambazo zimesahaulika. Bwana ukaonekane, ukapate kuwaleta katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo Bwana popote alipo, kama yupo kazini anasikiliza, kama popote alipo Bwana ukamfungue, ishara zako zikaonekane juu yake katika jina la Yesu. Vyote alivyovifanya Bwana ukapate kutusamee. Tunaomba toba mbele zako, tunaomba utusamee pale tulipokukosea Bwana, kwa sababu sisi ni watenda dhambi, bali tunahitaji uwepo wako, ukatende miujiza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukaonekane katika jina la Yesu. Ninavunja madhabahu yote ya giza, ninavunja ufalme yote wa kuzimu, ninakwenda kurudisha wote waliofungwa, wanakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Ulimwengu wa giza wote ninauteketeza katika jina la Yesu. Ninakwenda kufungua kazi, ninakwenda kutabiri kazi, ninatoa baraka katika kazi zote, biashara zote. Kila aliyesikia maombi haya anakwenda kufunguliwa, miujiza inakwenda Kwenda kutokea juu yake, anakwenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu, na kwenda kumtabiria mema wa kufunguliwa tumbo, anakwenda kupokea mtoto katika jina la Yesu. Kwa kuamini na kumkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, anakwenda kupokea mtoto, anakwenda kupokea kazi, anakwenda kupokea nyumba. Mungu atabariki kazi za mikono yake, Mungu atambariki katika jina la Yesu, akiamini kwamba Mungu ni mwokozi, akaonekane juu yake katika jina la Yesu. Miujiza ikatokee Bwana, wewe ni mwaminifu, nina imani utakwenda kuonekana, nina imani utakwenda kutenda, nina imani kila wakati utakuwa pamoja naye, ukiwakumbusha dhambi zao, ukiwakumbusha kukutafuta pia, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo, Mungu sio mwenye upendeleo. Asante Baba kwa kuwa uko pamoja nasi. Ninasema asante kwa kuwa Yesu yuko pamoja nasi, kwa sababu Yesu alitupa zawadi ya pekee, Roho Mtakatifu akawe msaidizi wetu. Nami ninashukuru Roho Mtakatifu akazidi kuniongoza, Roho Mtakatifu akazidi kutenda baraka zake juu ya watu wake katika jina la Yesu. Popote walipo akapokea uponyaji, popote walipo akapate kushiriki baraka hizi, hata wakati Bwana atakayejitolea kutoa baraka zake juu yake, atataka kushiriki baraka hizi wakati wa kutoa sadaka yake, naomba Bwana akapate kunuia na ayaombayo, akapate kutuma kwa imani. Mungu kambariki na kumtimizia haja ya mioyo yake katika jina la Yesu. Nina imani Mungu utakwenda kutenda yoyote atakayeguswa, Mungu utakwenda kumgusa kwa namna yake, kwa sababu Bwana wewe uyajua yote katika jina la Yesu. Nikiomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo, nasema asante kwa kuwa utakwenda kuonekana. Nasema asante kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Ninasema asante kwa kuwa Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu atakwenda kuwafungua wote. Nikiomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mkabarikiwe katika jina la Yesu.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.